Taasisi ya Masorovea nchini leo imetoa msimamo wake kuhusu shughuli inayoendelea ya kuhuisha na kulinda mto wa jiji la Nairobi, kuomba ushirikiano wao na serikali ya kaunti. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak ana mengi zaidi.
Juhudi za kurejesha Nairobi zinazidi kuungwa mkono. Leo Jumanne, taasisi ya Masorovea nchini imeeleza kuunga mkono juhudi za serikali kulinda mazingira, kupunguza mafuriko na kurejesha mifumo ya ikolojia ya maeneo ya kando kando ya mito. Hata hivyo, taasisi hii imeonya kuhusu mkanganyiko mkubwa wa kisheria na kitaaluma kuhusu vipimo halali vya maeneo ya hifadhi ya mito, hali inayochangia ubomoaji wenye utata wa majengo.
Kuna upungufu kiasi katika sheria ambazo tunaomba serikali iweze kuangalia kama tutaziweka pamoja ili tukuwe na sheria moja ambayo itasaidia katika maneno ya kuhifadhi mazingira.
Aidha, taasisi hii imedai kuwa mali zilizopatikana kihalali hazipaswi kubomolewa bila fidia stahiki, huku wakibainisha wazi kuhusu ujenzi halali na uvamizi haramu.
Therefore call for a harmonization of the legal and the technical standards, and through this we urge the government to urgently harmonize the setback distances, the definitions of high and low water marks, the treatment of seasonal rivers, V-shaped channels, canalized rivers, and rural streams.
Haya yakijiri, wakazi wa maeneo ya Utawala, Ruai na Syokimau, kaunti ya Machakos, wamelazimika kuondoka kwenye makazi yao kufuatia mvua kubwa inayozidi kunyesha nchini.
Wengine uliuziwa shamba na umeuziwa kwa mto, nao ulijenga nao unabomolewa. So ile kitu nawauliza ni kwamba before you invest on buying a land, please do due diligent on the history of the land.
Yani the only place I call home niliangalia ikiangusha, na hivyo ndio iko, niko homeless, hata mtoto wangu hajaenda shule.
Serikali ya kaunti ya Machakos kupitia wanasorovea imeanza mikakati ya kubomoa nyumba zilizopo kwenye mifumo ya maji na zilizojengwa kiharamu ili kuzuia mafuriko maeneo hayo. Taasisi ya masorovea nchini imeshauri kaunti ya Nairobi kushirikiana pamoja ili kuondoa wakazi wanaoishi kando kando ya mito bila kuathiri maisha yao ya baadaye. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Namna.